Crazy Rocket now available on PMBet.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze michezo. Niko hapa na semaji la Pamba Jiji Moses, takwenda kuzungumza naye kuelekea katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo anakwenda kukutana na mnyama Simba Sports Club hapo kesho kutwa. Nini ambacho anataka kutuambia semaji? Maandalizi ya timu yakoje, lakini pia uhakika wa kuchukua alama tatu mbele ya mnyama mwenye hasira kali ya kumaliza ligi akiwa nafasi ya kwanza, watafanikiwa? Mimi sijui itakuwaje na wala sijui mchezo utamalizikaje. Semaji, habari yako?
Niko sawa sawa, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa. Dar es Salaam umeiona Dar es Salaam?
Mjini pazuri. Nimeiona iko sawa sawa.
Iko vizuri. Semaji, mnakwenda kukutana na Simba.
Iko sawa sawa.
Tuambie maandalizi yapoje, kitimu kiujumla kukabiliana na mnyama?
Ya, tunamshukuru Mungu so far hakuna changamoto yoyote. Tunafahamu aina ya timu ambayo tunakwenda kukutana nayo. Wakati unafanya intro hapa ya kunikaribisha umezungumzia tunacheza sijui wana hasira wana nini, si ndio tuna hasira kuliko hao.
Yaani nyinyi
Yaani kwenye swala la hasira si ndio tuna hasira kuliko hao.
kwamba mmekasirika, mmenuna.
Sehemu tuliopo sio sehemu nzuri. Kwa hiyo tukija tunacheka cheka tu, tunakenuana kenuana hapa yatatokea mambo mengine. Kwa hiyo mechi hii ni ngumu, mechi tunaitaka kweli kweli kuhakikisha huku tulipo tunatoka kwenda kwenye sehemu nyingine.
Mambo mengine.
Ya, kwa hiyo
Kiufupi na nyinyi mnaitaka mechi.
ndio maana tuko hapa mapema kabisa, tuna siku karibu 3. Lengo ni kuja kuzoea mazingira, uwanja, kila kitu, twende tukapambane kiwanjani.
Na mmenuna hadi semaji umekasirika yani.
Sina sababu yoyote ya kuwa na furaha furaha.
Haichekeshi.
Sasa unachekaje? Unachekaje? Tarehe 8 hapa KMC Complex hapa.
Sawa, semaji tuambie, lakini mmemwona mnyama ama Simba mpinzani wako amecheza mechi mbili baada ya kutoka kule kimataifa. Kwa namna ambavyo umemtazama semaji, kuna pressure yote inakujia ulivyomtazama?
Amecheza na Mashujaa, akacheza na JKT, hajacheza na Pamba Jiji Football Club.
JKT, Mashujaa.
Kwa hiyo leo, I mean tarehe 8 tunakwenda kucheza naye.
Wewe.
Sasa baada ya hapo pengine ukinioje nitakuwa niko kwenye nafasi nzuri. Lakini kule ni kule, wale ni wale, sisi ni sisi. Ndio maana nikasema kauli mbiu kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 8 ni hatujasahau.
Hamjasahau nini semaji? Hebu wakumbushe, binadamu ana tabia ya kusahau.
Hatujasahau. Ndio maana sasa ndio naambia sisi kama Pamba Jiji hatujasahau.
Hamjasahau.
Kwa tarehe 8 hapa KMC Complex, majibu yatakuja yapatikane hapa hapa KMC Complex.
Wakati niko hapa nazungumza na wewe off mic, uliniambia kwamba unatafuta gloves za kazi gani?
Gloves. Mtewe, njoo. Njoo, njoo, njoo. Njoo hivyo hivyo.
Hivyo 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 hivyo, Mtewe ni golikipa huyo.
Huyu ni goalkeeper.
Golikipa huyo, mtu na nusu huyu.
Anaitwa Poka Mtewe. Nipe hizo.
Mwili nyumba.
Nivalishe, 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 nivalishe hizo.
Sasa semaji hapa anakabidhiwa gloves na golikipa mlinda mlango wa timu ya Pamba Jiji. Akishavaa hapa atatuambia za kazi gani. Yeye ni msemaji na mambo ya kudaka mipira wapi na wapi. Wakati wote tunafahamu kazi yake huyu ni kushika maiki. Sasa leo kaamua ashirikiane na golikipa.
Kuhakikisha kila kitu kinaenda.
Utuambie hizi kazi.
Si umeona hapa
Golikipa umemkabidhi.
Ya, nimemkabidhi.
Umemkabidhi.
Ya.
Ataweza kuvaa hivi viatu kweli hivi?
Ataweza, ataweza.
Ataweza.
Ya.
bana, niko tayari sasa hapa. Niko tayari, nimeshavaa gloves, niko tayari. Tafsiri yake likitokea lolote la kutokea, nitaongea na Kataria Majeshi Baba Isaya.
Tafsiri ni nini?
Labda magolikipa wangu wote ambao walipangwa kwenye ile mechi wakawa wamepigwa red card, wameondoka, nitaingia mwenyewe. Kwa hiyo mazoezi nimeshafanya.
Umefanya mazoezi, uko fit.
Ya mimi kuingia golini. So wenzetu tuliona aliingia yule mchezaji akahangaika hangaika.
Footwork ipo?
Kwa sasa mimi nimefanya mazoezi vizuri chini ya kocha Shabani Kado, kocha wa magolikipa.
Ndio.
Kwa hiyo niko tayari. Kwa hiyo tarehe 8 ikitokea lolote la kutokea, gloves hizi hapa, nitaingia mwenyewe goli.
Upo kamili gado.
Niko sawa sawa.
Semaji, kwa nini red card lakini? Kwa nini umejiandaa na red card?
Asi ndio maana ikitokea la kutokea, unapoenda kwenye vita unakuwa mimi niko najiandaa mimi kama mimi.
Kwani ukutana na Simba lazima upewe red card?
Likitokea lolote nitaingia golini. Hatutapata shida ya golikipa kama wenzetu walioipata.
Kwa mnaenda mkiwa mnajua kabisa kinachokwenda kutokea.
Sasa kwenye mpira lazima uende na yote. Kwa hiyo tutakao likuta lolote tunaruka nalo.
Mnaruka nalo.
Kwa hiyo tayari mimi binafsi session yangu tutakaa hapo golini. Kila kitu kipo sawa.
Mechi za Simba ambaye ni mpinzani wenu ambaye mnakwenda kukutana naye zimekuwa zina maneno mengi sana. Mara tu baada ya dakika 90 kumalizika, comment zinakuwa nyingi. Pengine mnakwenda kukutana huyo mpinzani ambaye anazungumzwa kwenye comment hizo. Semaji, kisaikolojia hii inawapa pressure yoyote? Na wasemaji wanaangalia, na mimi wachezaji wanaangalia mechi wanasemaje?
Hapana hata kidogo. Wachezaji wangu uzuri wengi wanajielewa, wanajitambua. Kwa hiyo yale ambayo yanatokea yanatokea kule hayatuhusu sisi. Sisi tuna plani yetu ambayo tunakwenda kuonyesha tarehe 8. Kwa hiyo hayo mengine ya walifanywa huko sisi sio ya kwetu hayo. JKT wana msemaji wao atasema, Mashujaa wana msemaji wao atasema. Mimi nadili na Pamba Jiji na ya kwetu tunao sisi tarehe 8 ndio tuna mechi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kama yatakuwepo na sisi tutayasema, ila kwa sasa hivi nikianza kusema eti niliona huku, hayo sio ya kwetu, hayatuhusu. Kwa hiyo mimi tu tayari niko fit, takaa pale golini baadaye.
Kuna maneno yanazungumzwa kwamba bwana, kuna timu zinaogopa kukutana na Kibisawala, Elie Mpanzu. Na jana bwana tuliona JKT waliposti wakasema kama mtu mwenyewe ndo huyu, kuna timu zitamuogopa huyu.
Betha, Betha, Betha. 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 Yaani Zabona, Hamisi Mayombya na Kibinge yuko hapa. Hao ndo mawinga wa mpira. Kweli tuanze kuniambia habari ya kumuogopa mchezaji eti watu hapana.
Kwa Kibisawala, Mpanzu nyinyi wala hamumuhofii na hawasumbui kabisa.
Huko tulishavuka level hizo. Sio, simjui hata ni nani anafanya nini huyo.
Winga wa Simba.
Winga acha aendelee kusi huko huko. Mawinga wangu nikiwajua wanne hao wanatosha hao nimekutajia ambao tumekuja nao. Kwa nini mjue winga wa Simba wakati na mawinga wanne nimekuja nao?
Lakini hiyo haiwatishi, lakini mchezaji kuzungumziwa mpaka na JKT wanasema kwamba kama ndiyo huyu na wenyewe wakakutane naye.
Yaani Deus Kaseke huyu hao ndio nimekuambia hao ni JKT. Hii Betha ni Pamba Jiji Football Club. Hii ni Pamba Jiji Football Club.
Mko serious.
Tuko serious au hatuko tarehe 8 hapa? Ndio majibu utayapata.
Kuna moja ya comment niliona, sijui ni Pamba Jiji, utanisahihisha kama nitakuwa nimekosea. Mlisema kwamba kisasi cha Mashujaa kitalipwa.
Hiyo niliposti mimi kwenye Instagram yangu.
Uliposti wewe?
Nilisema tutawalipia.
Mtawalipia Mashujaa.
Tutawalipia.
Kitalipwa kweli semaji?
Tutawalipia watu waje hapa tarehe 8.
Kwani Mashujaa walifanya nini?
Wewe uliona nini? Wewe uliona nini?
Mimi ni mwanaboli.
Basi ndo tutalilipa. Wewe kama yani boli.
Mtalilipa Mashujaa. Kwa nini sio JKT semaji? Kwa nini mmechagua Mashujaa?
Mimi ndo sasa akaunti yangu inanipangia cha kusema. Nilichagua Mashujaa ndio tawalipia. Wanangu tunajuana tawalipia.
Mnajuana.
Mashujaa, washikaji zangu.
Washikaji zako wewe.
Nilimpigia nani yule kijana Ruge yule, nikamwambia mwanangu, nikamwambia ndugu yangu, pole.
Rugegera huyo. Na wachezaji wanasema tuko tayari kuwalipia kisasi Mashujaa.
Sasa wanajeshi wangu wataniangushaje bana? Ndio maana nikasema hatujasahau. Hivi hii kauli wewe unaichukulia kwa utani. Nikisema hatujasahau, nenda kaangalia mechi ya Pamba Jiji dhidi ya Simba ndio uelewe kwa nini nasema hatujasahau.
Sijasahau.
Majibu yangu ya hatujasahau yako pale. Labda tu nikupe kodi. Unaona unahangaika hangaika. Maana ya hatujasahau iko pale kwenye ile mechi.
Iko pale kwenye ile mechi.
Ukitoka hapa nenda kaangalie Pamba Jiji dhidi ya kaangalie sasa mechi yote, rudia ile.
Simba. Semaji anajiamini kule unyamani.
Acha endelee kujiamini.
Hebu tuma salamu wajue kama kweli uko Dar es Salaam.
Level zangu mimi nishavuka za kuanza kutumiana salamu. Nishavuka huko. Tukutane hapa KMC Complex.
Mpo kwenye uwanja wao unaotumia kama nyumbani hapa.
Hapa hapa watatukuta. Mambo ya kutuma salamu hayo wanafanya wengine.
Bwana sawa, semaji mimi nikushukuru sana.
Bana tuko pamoja.
Sawa sawa.
Matizi nimemaliza, niko sawa sawa.
Ndio hem tupe kidogo hizi mimi tujue kama uko fiti.
Hizi hapa.
Au utamaliza uondo.
Mechi ishaanza hii.
Huyo ni semaji la Pamba Jiji, umeweza kumsikia kwa namna ambavyo amezungumza. Ametoa salamu ama ametuma salamu, anaondoka na kauli mbiu kwamba hawajasahau, lakini yeye amezungumzia ama amegusia pia hapa kuhusiana na ile mechi ya Mashujaa kwamba wanakuja kuwalipia kisasi Mashujaa. Mimi sijui mechi hii itakwenda kuwaje na wala sijui mechi hii inakwenda kumalizikaje, lakini nikwambie tu kwamba kupitia PMBet maisha ni mepesi sana, maisha ni rahisi sana. Nenda kwenye website ya www.pmbet.co.tz na wewe mwenye simu ndogo pia unao nafasi, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama reli. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Petro Mzigu.